Walivyofanya, wameziegesha tu pale, lakini akitoka hapa anazikimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambapo kina Petro na Yohana walifaa waweze kubomoa vile vyombo, bomoa. Amen. Wabomoe kabisa kila kitu. Amen. Maana Yesu aliwaambia kwamba kuanzia leo mtakuwa wavuvi wa watu. Kwa hivyo hizo mashua hawazikuwa wanazihitaji tena. Wangevunja kabisa waweze kutupilia mbali na wafanye kitu kimoja cha kuvua watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mistake walioifanya hawa, walienda wakaegesha zile vyombo mahali. Wacheni waambie, haya ndio wafundisha hapa ni kwamba hicho kitabu tutasoma. Kuna wakati kina Petro na Yohana waliweza kuvirudia tena vile vyombo. Amen. Baada ya Yesu kupaa kwenda juu mbinguni, wakaangalia angalia sasa kutakuwaje hapa. Wakarudia tena zile vyombo, Yesu akawatokea. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa we, hey, hey, nini unafanya hii? Nini unafanya hii? Ni kwa sababu shida yao na matatizo, waliegesha zile vyombo badala ya kuvivunja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata Wakristo wa siku ya leo, umeokoka kweli, unakuja kanisani, lakini kuna tabia zingine ambazo hujazibomoa, umeziegesha tu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utapata wazinzi wako kanisani, walevi wako kanisani, amen. Wambea wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wenye kuvunja mioyo wenzao wako wapi? Kanisani, kwa sababu ni tabia ambazo walikataa kuachana nazo, zimeendelea kuambatana nao. Lakini leo ukabadilike, hili neno la Mungu likakubadilishe. Bomoa hizo tabia ambazo mambo zinaleta kizuizi cha kuweza kukosa kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunahitaji tukamwone Mungu. Matarajio ya kila mmoja wetu ama kila muumini ni kwamba akaweze kupata maisha, ni kwamba akaweze kumpatia maisha yake Bwana Yesu kutokana na kuamini kwake, na ni kwamba kupitia neno la Mungu aweze kubadilika katika ukale wake na aweze kuwa kitu kingine tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni matarajio ya kila mmoja wetu, kila aliyeokoka ni kwamba akaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inakuwaje kwamba hizo vitu umeziweka tu mahali namna hiyo umeziweka, ukitoka pale, yani wokovu wako unakuwa ni wa madakika tu, ni wa dakika. Ukiingia mtakatifu, ukiingia hapa kwanza, Mavazi yako sema huyu mama naye ameokoka hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule nje ni vipepo vya nini? Jamani nini kule. Bwana Yesu asifiwe. Ni vipodozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani haifanani kabisa. Kwa kuna wakati mwingine ukionana naye mshirika wewe unapata kubadilisha njia, kwa sababu hata huyu nikisema Bwana Yesu asifiwe hivi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukipata shuhuda wengine kule akiuliza fulani ameokoka, ni mshirika wenu basi. Kwa sababu Yesu tumetembea naye ni wa Jumapili peke yake. Amen. And ukiingia hapo you are very smart. Umevaa vizuri, umevaa vazi zuri la kujistiri, lakini ukitoka hapo mambo ni tofauti, ni tofauti. Yaani unavyosemwa kule nje na hapa kanisani tofauti, ni tofauti. Inamaanisha kwamba ukija ukiingia kwa huo mlango pale unaziweka zile tabia chafu chafu, uzinzi baki hapa, umbea kaa hapa, choyo kaa hapa, nisubiri hapa, mimi nikitoka hapa unani eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na neno likihubiriwa kwa sababu Bwana asifiwe. Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi ukienda kule kwa mpira ukiangalia wale wanaojua kushangilia sana mpaka wanapigana, oh Manchester United yule kwa afanye hivi, basi umeka kiwanjani hakuna kitu. Amepigaje pale? Hakuna pale kwa anasimamisha hivi, ailete hivi, halafu baada hapo afunge tayari mdomo. Mdomo unajua kufanya nini? Haya, chukua hiyo boli mpatie. Mwambie haya, kwa unasemaje? Au afanye hivi, halafu azungushe hivi, haya fanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hao pia wako mashabiki kanisani. Kuna wengine wanakuja lakini mashabiki. Amen. Mashabiki. Akitoka hapo sema nini nimekuaje? Neno na mtwano leo. Tumebarikiwa kabisa leo, tumebarikiwa kabisa. Lakini anakuambia leo tumebarikiwa kabisa, akikupatia mgongo hivi tayari hai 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 hai. Huyu sema huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunapaswa tuweze kubomoa kila tabia na kila mienendo ambayo tulikuwa nayo hapo mwanzo. Sasa hivi tumefanywa kuwa viumbe vingine tofauti kabisa. Amen. Napendezwa sana na Petro. Petro ananipendeza sana kusoma katika habari zake kwenye Biblia. Maandiko anasema wakati hata kama walikimbia, wakati Yesu aliposhikwa wanafunzi walikimbia. Tena mama mbarikiwe sana, maana nyinyi ndio mlikuwa na Yesu hapo karibu. Kwa na Yesu. Hawa wanafunzi wa Yesu kulikuwa na mwanamke pale. Kulikuwa na mwanamke. Wao wanafunzi 12 kulikuwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamekuwa nafasi yao kama hawajui.
Anakaa nyumbani, si ndio? Walikuwa na nafasi yao Mungu ameweka. Kwa sababu Mungu alijua kabisa wakati wa kupigwa huyu Yesu atakimbia, lakini wanawake watakuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati ule anakamatwa Yesu, wale wanafunzi wote walienda wakakimbia, wakajificha. Amen. Wakajificha. Wale wamama ndio wako karibu mpaka Yesu anawaambia msinilie mimi, kalilieni nini? Nafsi zenu na watoto wenu. Lakini anazungumza yale maneno, akina Petro hawako, Yohana hayuko, wale wengine wote hawako, wameingia mitini, wameingia mitini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wacheni niwaambie kitu kimoja, kama Yesu unaye, amen, kuna mabadiliko fulani tu ambayo yataonekana. Maana Petro alipojaribu kujificha ficha mpaka akaingia kule hekalu, yaani yeye ako pale nyuma nyuma tu akijificha ficha, ako naye Yesu lakini hali ya kujificha, akaenda akaonekana kwamba wewe si ulikuwa pamoja naye, wewe si ulikuwa pamoja naye wewe, kama wewe mimi siko pamoja naye. Wewe na hata kutembea kwako ni kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea kwako mwenyewe, Yesu alikuwa akitembeaje? Yesu alikuwa akitembea ama alikuwa akitembea? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama uko hapo wewe acha kutembea hivi wewe. Utagonga wenzako. Njia unajua hiyo hapo, alafu pia hii mitaa tunapitia ni mimi. Sasa ukitembea hivi mwenzako anataka apitie wapi? Hatembei kama Yesu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaambiwa hata kutembea kwako wewe inadhihirika wewe ulikuwa na Yesu wewe. Akakana, akatoka hata kuzungumza kwako ni kama Yesu. Akakana tena, akaenda Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi hata na sisi pia tunataka kule nje tukitembea. Amen. Wacha watu wakamwone Yesu aliyeko ndani yetu. Amen. Wacha maneno yako wakamwone Yesu aliyeko ndani yako. Matendo yako wamuone Yesu aliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikubali kabisa kwa mtakatifu wa masaa. Kuanzia saa 3 ibada inaanza, si ndio? Saa 2 Jumapili, yani wewe mtakatifu hapa. Ukitoka hapa kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Yesu wako akatembee naye. Amen. Hebu tusome kitabu cha Yohana, tuangalie haya mambo tunayataka tuyaseme, niweze ninataka nimalize. Yohana ni kitabu cha Yohana.
Yohana 21 kuanzia 1 hadi 10. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanieli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake waliokuwapo pamoja.
Haya, sikia sasa hiyo.
Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvuna samaki.
Mmesikia haya?
Nao wakamwambia.
Petro alisemaje?
Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki.
Na kule aliambiwaje? Kile kitabu cha kwanza tukasoma, kuanzia leo takuwa mvua watu, si ndio? Hasa Yesu kwa sababu maandiko yamesema baada ya hayo, baada ya Yesu kufanya nini? Kuenda. Endelea hapo. Petro anasema nitakuwa samaki.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe.
Yaani huyu Petro alikuwa kimbelembele wakati huduma Yesu anafanya, anaongoza wenzake. Yaani hakuna kitu anaweza kufanya mpaka uende kwa Petro akauliza tufanyeje hapa. Na hata hapo pia yeye ndio alitangulia mbele kwenda kufuata nini mashua na kuvua samaki. Wale wengine wakasema hata sisi tunaenda nawe.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni.